Hii ni Alama na nakaribisha sana tuendelee kuwafahamu wale ambao wanaendelea kufanya vizuri katika tasnia ya filamu hapa nchini, ambao maono yake yamesababisha leo tasnia ya filamu iweze kutembea kifua mbele na kujivunia mafanikio ambayo si Tanzania tu inayatambua bali dunia kwa ujumla inatambua nini ambacho Tanzania imekifanya. Katika Alama siku ya leo tunaye mbeba maono, mwanamke jasiri, mwanamama ambaye tunaweza kumuita muasisi wa michezo ya kuigiza hapa nchini Tanzania, ambaye maono yake yalisababisha kuanzishwa kwa vikundi vingi vya sanaa, lakini wakazaliwa wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Mwanamama huyu alitengeneza njia, akaleta mwanga, na leo hii Tanzania tunasimama kifua mbele tukisema asante sana mwanaalama wetu, asante sana Waridi, asante sana Anna Constantine. Huyu ndio mgeni wetu wa siku ya leo, na siku ya leo sasa tuna mambo mengi sana ambayo tutazungumza na mwanamama huyu ambaye hapa na shaka hata we mwanaalama unatamani kuyajua mengi. Waridi, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Kwa kweli Waridi, niliyekuwa nikikuona mambo hayo na sasa hivi ni yule yule.
Nashukuru.
Hongera. Nini siri ya mafanikio?
Namshukuru Mungu.
Waridi, watu wanasema umeacha sanaa, ni kweli?
Hapana, siwezi kuacha sanaa. Siwezi kuacha sanaa kwa sababu ndo kila kitu changu.
Okay.
Ni kwamba sina kingine zaidi ya sanaa. Kula yangu ni sanaa. Jina langu ndo ofisi yangu. Kwa hiyo sio rahisi.
Sio rahisi kuacha.
Sio rahisi kuacha.
Kwa hiyo watu wanaosema kwamba umeacha sanaa unawaambia nini sasa?
Nawaambia mimi siwezi kuacha sanaa kwa sababu sanaa ndo Waridi yenyewe. Yaani ndo kila kitu. Ukisikia Waridi ujue ndo kila kitu yani. Maana hili jina la Waridi lisingekuwepo kama sio sanaa. Na ni kwamba hili jina ndo ofisi yangu, ndo inapata ada ya watoto wangu, ndo napata kula yangu. Siwezi kuacha. Sanaa inanidai na mimi naidai sanaa.
Yes.
Bado nipo, nipo sana.
Upo sana. Asante sana Waridi. Na mtazamaji, Waridi amesema hawezi kuacha sanaa, yeye atashikamana na sanaa mpaka kieleweke. Kwa hiyo mliokuwa mnasema Waridi kaacha sanaa, bado yupo sana. Hebu kwa sasa hivi tupate kumfahamu vyema Waridi, kisha tutarejea hapa.
Kwenye historia ya sanaa ya Tanzania kuna ua lililochanua bila haraka, lakini harufu yake ikaendelea kuishi vizazi na vizazi. Waridi, jina lake la kuzaliwa ni Anne Constantine Kanama, binti aliyechanganya uzuri wa Kipogoro na utulivu wa Mnyakyusa. Alizaliwa Machi 30 mwaka 1973 mjini Dar es Salaam katika eneo la Magomeni. Ni mtoto wa tano na wa mwisho wa mzee Constantine Kanama na mama yake Bi Dailina Alexander Magoha. Tangu akiwa mdogo, maisha yake yalikuwa na mwanga wa kipekee. Safari yake ya elimu ilianzia Sinza mwaka 1980 na kuhitimu mwaka 86, na kisha akaendelea katika shule sekondari Mgulani ambako ndoto yake ya sanaa ilianza kuandikika katika ukurasa wake wa kwanza. Mara kwa mara alikimbilia chuo cha sanaa Bagamoyo kila jioni ili kutazama maonyesho, lakini sio kutafuta burudani tu, bali kwa kutafuta pumzi ambayo moyo wake uliitamani, jambo lililomjengea ari na upendo wa dhati katika sanaa yake. Mwaka 1991 Anne akaamua kuifuata ndoto hiyo bila woga. Akaingia chuo cha sanaa Bagamoyo, kwa sasa ni taasisi ya sanaa Bagamoyo, yaani TASUBA, ambako alihitimu mwaka 1994 akiwa msanii aliyekomaa vizuri, mcheza sarakasi, mwigizaji wa jukwaani, mtaalamu wa kugandisha baisikeli na mchongaji wa hisia kupitia sanaa za maonyesho. Alipendwa sana kwa nidhamu yake, ukimya wa hekima na uthubutu wa moyo wake. Mwaka 1995 ukawa mwanzo wa mapinduzi makubwa kupitia wazo la rafiki yake wa karibu marehemu Franco Mpangala.
Akaingia katika mradi mpya wa maigizo kwenye kituo cha ITV. Huko akakutana na Aisha Bocha na Sumbi chini ya uongozi wa Mwalimu Richard Ndunguru, wakaunda kikundi wakakipatia jina la 2 + 2 = 5, na Waridi akateuliwa kuwa kiongozi mkuu wa kikundi hicho. Kipindi chao cha kwanza ni Mambo Hayo, kilichopewa jina na Joyce Mhavile, mkurugenzi mtendaji wa ITV. Kipindi hicho kikaleta historia mpya. Ndicho kilikuwa kipindi cha kwanza cha maigizo kuonyeshwa kwenye television hapa nchini. Lakini tofauti na matarajio yake, mwaka huo huo wa 95 Sumbi akaamua kuachana na kikundi hicho na kujiunga na chuo cha sanaa Bagamoyo. Hamasa aliyoipata kutoka kwa Anne Constantine, huku Bocha naye akiamua kuachana na sanaa ya uigizaji na kufanya shughuli nyingine. Anne na wenzake hawakurudi nyuma, wakaamua kufungua milango kwa kuwakaribisha katika kikundi chao Makusaro aliyeletwa na Aisha na Allen Mwandemele, yaani Bishanga, aliyeletwa na rafiki yao aitwaye Adam, ili kuziba nafasi zilizoachwa wazi na Sumbi na Bocha. Baada ya usajili huu, kikundi hiki kikabadili jina lake kutoka 2 + 2 na kuwa 4 for You, ikisajiliwa rasmi mwaka 1996. Safari hii jina la 4 for You lilitolewa na Makusaro, ingawa naye hakudumu katika kundi hili jipya. Alifanya kazi kwa muda mfupi na kisha akaamua kujiengua, na hivyo kukifanya kikundi hiki kuwa na upungufu wa mtu mwingine mmoja. Bishanga Bashaija akaamua kumshauri rafiki yake wa muda mrefu Singo Mtambalike ajiunge na kikundi hicho, naye bila hiana akakubali. Kuingia kwa Singo Mtambalike kulizidi kukifanya kikundi hiki kung'ara zaidi, na hivyo milango mingi ya fursa ikazidi kufunguka kwa kikundi na kupata mialiko mbalimbali kutoka kwa taasisi za kiserikali na zile za binafsi ili kufanya maonyesho ya sanaa katika matamasha na kufanya matangazo ya kushiriki katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Tangu walivyoanza mwaka 1995 wakati kikundi kikijulikana kama 2 + 2 = 5 mpaka kuwa 4 for You, kikundi kilikuwa kikitengeneza michezo ya maigizo iliyokuwa inaanza na kumalizika siku hiyo hiyo. Lakini ilipofika mwaka 1998, Waridi na mwenzake Aisha, Bishanga na Singo Mtambalike wakaridhia kwa pamoja kubadili mfumo wa utengenezaji wa michezo yao ya maigizo. Wakaamua kuachana na michezo iliyokuwa inaanza na kuisha kwa wakati mmoja na kuwekeza nguvu zaidi kwenye michezo mirefu yenye mwendelezo, yaani series. Michezo waliyotengeneza ilijizolea umaarufu mkubwa na hivyo kuwa gumzo nchini kupitia vyombo mbalimbali vya habari na hususan magazeti. Michezo hii ikawa chachu ya kuwafanya Watanzania wengi kuanza kupendelea kutazama michezo iliyokuwa inazalishwa nchini kuliko ile iliyokuwa ikizalishwa kutoka nchi jirani. Umaarufu wa kikundi hiki ulivyozidi kupamba moto, wakaona ni vyema kubadili jina la kikundi chenyewe ili kiweze kuleta manufaa zaidi. Ni hapo wakaachana na jina la 4 for You na kuwa Nyota Ensemble ili kutoa nafasi kwa wasanii wengine zaidi kujiunga na kutimiza adhma waliojiwekea ya kuzalisha michezo mirefu. Ndipo Waridi akamkaribisha Sabrina Isa Shaaban, yaani Keti Rupia. Aisha akamleta Susan Lewis, huyu ni Natasha, na Yvonne Sheri Mona Lisa, huku Singo Mtambalike akimleta katika kikundi hicho Jacob Steven ama JB. Na baada ya usajili huu wakazalisha mchezo wa kwanza mrefu walioupa jina la Nyota, ukifuatiwa na mchezo wa Dhoruba. Michezo hii ikazidi kutoa hamasa kwa wasanii wengi zaidi kutamani kujiunga na kundi hilo. Hivyo wakafungua tena milango kwa kuwaruhusu wasanii zaidi kujiunga, na hapo akaingia Mama Tekla Mjata, Umi Wenceslaus ama Doki, Isa Michuzi, Sylvester Mujuni ama Mpoki, Lucas Mhuvile, huyo ni Joti, Emmanuel Mgaya ambaye ni Masanja, Mike Sangu, marehemu Mama Abdul na Baba Abdul, Rogers Kinyau, William Mtitu, Ndumbangwe Misayo ambaye ni Tea na wasanii wengine wengi. Michezo mingine iliyochezwa chini ya Mambo Hayo ni pamoja na Fumanizi, Mnyonge Mnyongeni, na michezo mingine, huku mingi ya michezo hiyo Waridi akishiriki kama mwandishi na mwigizaji mkuu. Umaarufu wa kazi zao ukavuka mipaka ya nchi. Kupitia mambo hayo, Waridi akapokea tuzo maalum ya kimataifa kupitia Grammy Awards, heshima iliyotikisa tasnia hiyo na kuwa chachu ya kuanzishwa kwa makundi ya sanaa kama Kaole, Kidedea, Splendid na mengine. Mafanikio ya Waridi hayakusimama hapo, kwani mwaka 2001 akatunukiwa tuzo ya Guinness. Mwaka 2007 akapokea heshima katika maadhimisho ya miaka 52 ya Hollywood Tanzania, na mwaka 2021 akatunukiwa tuzo ya heshima na Bodi ya Filamu Tanzania kwa mchango wake wa miongo kadha katika sanaa, akiwa ni msanii wa kwanza Tanzania kupata tuzo hiyo. Mwaka 2000 kikundi cha Nyota Ensemble kikapata mtikisiko kwa baadhi ya wasanii wake wakubwa kujiengua katika kikundi hicho, ambapo waigizaji kama Singo Mtambalike, JB, Natasha na Mona Lisa waliondoka na kuanzisha kundi lingine la sanaa wakaliita Nyota Academy. Hili likawa pigo kubwa kwa Waridi, ingawa hakukata tamaa. Mwaka huo huo Waridi na wenzake waliosalia wakaendelea na kundi la Nyota Ensemble na kurusha michezo yao katika kituo cha ITV hadi mwaka 2003 mkataba wa kurusha michezo katika kituo hicho ulipomalizika. Michezo iliyozalishwa baada ya baadhi ya wasanii kujiengua ilikuwa ni pamoja na Visa, Usiku wa Giza, Mkosi Gani, Riziki ya Mtu na Umdhaniaye, pamoja na michezo mingine kadha. Baada ya mkataba wa kuonyesha michezo ya maigizo kuisha, Waridi hakupotea. Aligeukia kwenye filamu akiigiza A Point of No Return, Simu ya Mkononi, Sim Card pamoja na Mtegeruko, filamu aliyoiandaa kwa bidii pamoja na rafiki yake licha ya changamoto ya kuibiwa. Kwa miaka mingi mikono yake imekuwa daraja la vipaji. Amewalea na kuwainua wasanii ambao leo ndio sura ya burudani Tanzania. Hii leo swali linalosikika mara nyingi ni Waridi yuko wapi? Yeye mwenyewe anajibu kwa busara kabisa, maisha yangu ni sanaa. Amejitolea kufundisha mashuleni katika makundi ya vijana, akikuza vipaji, akiinua wanawake wasanii na akipigania kuanzisha kanzi data ya kupata utambulisho na fursa. Nje ya jukwaa ni mama wa watoto wawili, mjasiriamali wa ufugaji kuku na mpenda filamu, utalii na usafi. Kwa kifupi, Waridi ni msanii ambaye hakuzaliwa tu kufanya sanaa, alizaliwa kuwa sanaa yenyewe, taswira ya uthubutu, ujasiri, uvumilivu na uzuri wa mwanamke katika historia ya sanaa ya Tanzania.
Huyo ni Anne Constantino Kanama ambaye kwa kweli wasifu wake unatafakarisha, unafurahisha na unaacha funzo kubwa kwamba ukiwa na nia thabiti hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Tumeiona safari yake, tumeona kile ambacho amekifanya katika tasnia yetu ya filamu, na kwa kweli respect kwa mwana alama huyu. Waridi, hongera sana.
Asante sana.
Hongera mno.
Asante sana, nashukuru.
I say, hebu niambie nini kilikuvutia sana katika sanaa?
Kipindi ambacho namaliza shule ya sekondari, dada yangu alikuwa anasoma Bagamoyo, wakati huo unaita chuo cha sanaa, sasa hivi ni Tasuba. Dada yangu Hadija Chekanaye alikuwa anasoma kule. Kwa hiyo tukawa tunaenda kumtembelea kwenye matamasha. Kuna kuwaga na matamasha. Kwa hiyo nilikuwa naenda kwenye matamasha, yani vitu ambavyo niliviona kule vilinivutia sana. Kwanza niliona baskeli inagandishwa vile, yani mdada anagandisha baskeli anasimama hivi. Nikasema mbona nzuri, lakini nitaweza kweli, napenda. Pia nikavutiwa sana na Wazimbabwe na mataifa mbalimbali walikuwa wanacheza ile dance drama. Pia hata wanafunzi wa chuo cha sanaa na walimu walikuwa wanacheza zile dance drama, zilikuwa zinanivutia sana.
Okay.
Kwa hiyo nikatamani.
Kwa hiyo ukatamani kwa sababu tu mlikuwa mkienda kwenye performance, mnaona wana perform, ukatamani.
Yeah, nikatamani sana. Nikamwambia dadangu napenda, akaniambia basi sawa, hamna shida. Ukimaliza tu shule unaweza ukaje huko.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuvutia ukaamua kuingia sasa chuo cha sanaa Bagamoyo.
Yaani hicho ndio kilichonivutia nikaingia chuo cha sanaa.
Sasa ulivyoingia chuo cha sanaa, kwa sababu nakumbuka enzi hizo wakati mnasoma, sisi tumekuwa tukisoma tukiambiwa na watu tukiwahoji hapa wanasema sanaa watu walikuwa wanaibeza sana. Ulikuwa unaonekana kama vile mtu unaenda kupoteza wakati hivi.
Ni kweli kabisa. Yaani hata mimi wakati nimemaliza shule ya sekondari nilivyoenda chuo cha sanaa, ingawa mimi mwenyewe nilikuwa naenda kule kutembea, lakini kuna baadhi ya watu hawajui, walikuwa hawajui. Yaani unajua mtu kwa mfano yuko huku hata hajui kuna chuo cha sanaa Bagamoyo, hajui wanafanya nini, kwa hiyo anakuwa hakuelewi. Lakini mimi nilikuwa nimeelewa na familia yangu pia ilikuwa imeelewa, kwa sababu kuna dadangu alikuwa anasoma kule. Kikweli kabisa mimi hata dadangu alisemwa sana na watu. Akaambia, ha, yani wewe wakati sasa ndo nimeanza kuigiza igiza. Yani wewe mdogo wako umempeleka huko kucheza ngoma ngoma hizi. Yani mbona umempoteza sana? Kwa hiyo miaka mitatu yake yote unasema ana diploma ya nini? Ya vitu gani? Mbona yani ni kwamba nilikuwa ni kituko pia.
Okay.
Watu walikuwa hawaelewi kabisa.
Sasa wewe wakati unasoma kule, maono na mitazamo ya watu haikukatisha tamaa?
Kikweli kabisa, yani nilikuwa saa nyingine unajua unaweza ukakata tamaa, lakini kuna watu wanakushika mkono wanakuambia nani usisikilize. Na pia nilivyokuwa naona vile kwa sababu nilikuwa naona nani wakufunzi wetu kule chuo wanatoka wanasafiri nchi mbalimbali, wanaenda zao huko labda Norway, wengine wanaenda sijui Ujerumani, Wajerumani wanakuja pale, wa Norway wanakuja pale chuoni. Kwa hiyo nikawa naona yani kitu tofauti, lakini wao kwa sababu hawajui, mimi sikuwaendekeza sana.
Okay.
Sikuendekeza, nikasonga mbele.
Kwa wewe ulisoma sanaa ili uje uwe nani? Yaani ili iwe nini?
Yani mimi binafsi nilivyosoma sanaa, kwanza kabisa yani niseme ukweli, yani hata sikujua kama ninaweza nikaja kuwa mwigizaji mkubwa. Sikujua iko kitu. Yani kwa sababu nilikuwa najua tu kuna kazi zetu pale tunafanya, unatoka unaenda kuelimisha jamii, unaenda labda unaenda unacheza huko dance wapi, mnaenda mnaburudisha, mnafundisha. Kwa hiyo nikawa najua hivyo, lakini hii ya kuwa mwigizaji sikutegemea kwenye maisha yangu.
Okay. Sasa baada ya kuwa umemaliza mafunzo yako pale chuo cha sanaa Bagamoyo, ukarudi sasa mtaani mwaka 94.
Ndio.
Ilikuwaje ukaanzisha kikundi cha sanaa?
Nilivyotoka chuo mwaka 94, kuna kijana tulikuwa tunasoma naye anaitwa Franco Mpangala, lakini bahati mbaya amefariki.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Sasa yule kijana akaja akaniambia, nani, kuna programu imeanza, kuna TV moja huko imeanzishwa. Kwa hiyo sasa wanataka wasanii, kuna kijana ambaye ndo yeye sasa ndo huyo program manager, nani niseme ni director. Anaitwa Richard Ndunguru. Ameanzisha hiyo program, kwa hiyo mimi nasafiri, lakini ile nafasi nataka nikupe wewe. Kwa hiyo sikujua nini kinaendelea, wala hata tukujuaga TV wakati huo hakunaga yani. Basi akanambia wanaishi stopover, akanipeleka. Kweli nilivyoenda pale nikakutana na wasanii. Nikamkuta Tekla Mgaya ambaye ni Aisha, nikamkuta Sumbi na Bocha, nikakuta pia na wasanii wengine wako pale wanafanya mazoezi. Basi wakanikaribisha vizuri, wakaniambia hapa bwana, tunataka tuanze, tunafanya mazoezi kwa sababu kuna nani tutafanyiwa shooting, kuna television mpya imeanza. Nikamwambia sawa vizuri. Basi nikaungana nao. Tulivyoungana tukaendelea, basi tukafanyiwa shooting. Tukashangaa kazi inatoka. Unaona? Basi tukaona sasa tushakuwa wasanii sasa.
Ndio mkajikuta mmeshakuwa wasanii sasa hapo.
Yani tushakuwa wasanii kwa sababu tulivyoanza sisi kusema kweli, wala hatukujuaga kama hata tutakuwa tuna majina. Wala hata hatukujuaga kama tutakuwa sijui mastaa. Hakuna, yani hakuna. Kwa sababu tulianza tu kama tunaelimisha kawaida, tunaenda pale tunatengeneza hizo michezo yetu. Huyo Richard mwenyewe alikuwa ni mtaalamu mzuri sana. Kwa hiyo anatengeneza hiyo michezo, tunaenda tunashuti, tunaona tu ni kawaida tu, vichekesho inarushwa huko. Baadaye sasa ndo nikaona kumbe kwenye TV sasa. Unaona sasa unapita watu wanakuita hivi hivi tulikuona, yani hivyo.
Okay. Kwa hiyo ndo ukawa mwanzo sasa wa kuingia katika kikundi hicho cha sanaa.
Mwanzo ndo ukawa wa kuingia kwenye kikundi sasa.
Hicho kikundi ni ulivyokwenda kwa Mwalimu Ndunguru. Ndunguru alikuwa mkufunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mwalimu. Mimi pia kanifundisha.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo ulifikia katika mikono salama, hilo lazima nikupe pongezi. Kwa hiyo mlipofika pale mkawa mnafanya mazoezi.
Asante sana. Tunafanya mazoezi na ITV wanakuja pale pale wanatushuti. Hapo hapo kwa kina Ndunguru, hapo hapo tunafanyia mazoezi Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao.
Hapo hapo ndo tunashutia. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, walikuwa wanatupokea vizuri, mama yake na familia yake, tunashuti hapo kwenye nyumba yao. Basi Mambo yanaenda.
Kwa kikundi mlikihitaji au wakati huo kilikuwa tu hakipo, hakina hata jina lolote?
Hapana, kile kikundi kilikuwa kinaitwa 2 plus 2.
2 plus 2.
Jibu lake ni 5. Upo hapo. Ndo ni 5.
2 plus 2 jibu lake 5.
Ndo kisa cha kuitwa Mambo Hayo. Kwa sababu ilivyoenda kule ITV walivyopeleka huu mchezo wakasema sasa jina la kipindi tuiteje? Wakasema hivi kikundi chenyewe kwanza kinaitwa 2 plus 2 jibu 5. Joyce akasema mambo hayo. Sasa wakasema tuiteje Mambo Hayo.
Jina limetoa nani? Joyce Mhavile.
Joyce Mhavile.
Okay.
Kwa hiyo ndio wakaita Mambo Hayo. Kwa hiyo Mambo Hayo ni jina la kipindi.
Kwa muasisi wa jina la Mambo Hayo ni Madam Joyce Mhavile.
Ndio.
Congratulations to her. Na kikundi chenu kilikuwa kinaitwa 2 plus 2 ziko to 5.
Plus 2 to 5.
Kwa nini mlisema 2 plus 2 ni 5?
Unajua Ndunguru ni mtu mmoja yani niseme Mungu alimpa kipaji fulani kikubwa sana. Yani ukimpeleka kwenye comedian, ukimpeleka kwenye hizi tamthilia zingine, yani ni mtu mmoja alikuwa mbunifu sana.
Okay.
Kwa hiyo alitoa kitu sijui nikwambieje. Yani kwa kweli nampa pongezi kwa sababu hata alivyotoa hilo jina hata sisi wenyewe tulishangaa na likaleta nani kubwa sana.
Likaleta maana kubwa sana.
Maana kubwa sana.
Okay. Kwa hiyo huo ndio ukawa mwanzo sasa wa kuanza kutengeneza michezo na kurusha kwenye televisheni.
Mwanzo sasa, ndio ukawa mwanzo wetu wa kutengeneza michezo.
Okay. Sasa ikawaje mkawasajili sasa Makusaro pamoja na Bishanga?
Aha. Kwa sababu Richard Ndunguru aliondoka. Alivyoondoka Richard Ndunguru, baadaye Sumbi na Bocha nao wakaondoka. Sumbi akaenda tena Bagamoyo ambayo ni chuo cha sanaa. Na Bocha naye akaenda kwenye majukumu yake mengine.
Richard alienda wapi?
Richard naye alienda kusoma.
Aha.
Ehe, alienda kusoma. Wakati huo nadhani alikuwa bado hajaenda chuo. Kwa hiyo alikuwa ameenda kusoma. Alivyoondoka Richard, baadaye Sumbi naye akaenda Bagamoyo. Kwa hiyo na Bocha naye akaenda kwenye majukumu yake. Kwa hiyo tukabakia mimi na Aisha. Ndio kisa cha kumsajili Makusaro na Bishanga.
Ilikuwaje? Mmebaki wawili tu katika kundi la watu wanne pamoja na mtangulizi wenu, mwalimu wenu Richard Ndunguru.
Yani huwezi amini, tukabaki wawili tu wakati mwalimu wetu kaondoka, yani ndio muasisi mwenyewe kaondoka na wale wenzetu wameondoka. Kwa hiyo tukabakia wawili, mimi na Aisha.
Ikawaje sasa?
Sasa pale tulivyobakia wawili tukawa sasa tulikaa kwanza kipindi, kwa sababu ile michezo mnayopeleka ikawa imeshaisha kule wanavyopeleka, kwa sababu si mna rekodi. Mna rekodi wanarusha labda kwa mfano Jumatano, sijui lini inaisha. Kwa hiyo tukawa tumekaa, hakuna tena mtu wa kushuti naye. Na kipindi kile ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo sasa kule ITV wakasema, sasa mnafanyaje? Mnafanyaje? Wakanifuata mimi nyumbani. Na kipindi hicho walichonifuata nyumbani ni sikuwepo, wakamkuta mama yangu, wakaambia tunamuulizia Waridi. Basi mama akasema hayupo, amesafiri. Wakaja tena. Baadaye wakasema niende ITV. Nilivyoenda kule wakasema mnaweza mkatafuta vijana wengine wa kurekodi nao. Akasema sawa. Akasema ngoja tuongee na Aisha, kwa sababu Aisha alikuwa anaishi Kurasini na mimi naishi Sinza. Na kipindi kile hatuna simu. Kwa hiyo mawasiliano ni kwamba upande basi uende kumfuata Aisha. Basi nikamfuata Aisha, nikamwambia watu wa ITV walikuja, kwa hiyo wamesema tutafute vijana wengine tufanye nao kazi. Aisha akaniambia da, tutapata wapi? Nikamwambia ndio hivyo tutafute. Lakini kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu sana kumpata mtu uende kwenye nyumba yao ugonge eti unataka mtu waigize. Yaani kwanza anakudharau. Yaani kwanza hakuna hata mtu anakuelewa. Tulipata wakati mgumu sana. Basi kwa sababu tulikuwa Aisha naye ana ile shamsham na yuko vizuri, yani akamwambia sasa tunafanyaje Waridi, hebu sema basi. Huko hamnaga mtu hata ulisoma naye Bagamoyo. Nikamwambia wanafunzi wa Bagamoyo wenyewe wanakuwa na kazi kubwa na pia hivi kweli watatuelewa kweli? Basi bahati nzuri akampata Makusaro. Alivyompata Makusaro akamwambia aje nyumbani. Sio kwa simu sasa, si inabidi amwambie aje. Akamwambia, akamwelekeza nyumbani, akaniambia hivi, nani Aisha kanituma, nikamwambia sawa. Akanielezea kama yeye ndo kijana ambaye tunataka tuigize naye, nikamwambia basi sawa. Na tunaendelea kutafuta mwingine, tukipata tutakwambia. Basi na ndugu yangu anaitwa Adam, yeye alikuwa anatamani sana katika watu ambao pia walikuwa wananisisitiza yani usiache yani nini, kwa sababu watu wengine walikuwa wananikatisha tamaa, yani unaona jamani, yani mtoto wao ndio wamemwachaga eti aende kucheza cheza hivyo vitu, yani kama nani, yani watu walikuwa wanadharau kwa kweli.
Wanaona unapotea.
Yani walikuwa yani sijui wanakuonaje kwanza, walikuwa yani hawakuelewi, unaona.
Basi yule ndugu yangu akaniambia hivi, mamdogo, unatafuta mtu wa kunani wa kuigiza naye, subiri. Nilikuwa ni msomi, yani yuko vizuri. Akanania kakaa siku hiyo nashangaa tu, akanambia kuna kijana, huyo kijana huwaga anafanya UMC, ni kijana mzuri sana. Nikamwambia jamani, basi mlete. Kweli siku hiyo nashangaa jioni kaja na Bishanga. Akanambia hivi, huyu ndo kijana nilikwambia. Yani kwanza huwezi amini, Bishanga kwanza akanipiga na Kihindi. Anaongea Kihindi sio kawaida. Sijui yani sema tu hamkujua, yani ungemuuliza ungeshangaa. Kamaliza hapo akanipiga na Kichaga. Nikachoka nikasema yani huyu kiboko. Basi nikamwambia jamani, unaongea lugha ngapi? Akanambia, akaongea Kihaya. Nikasema jamani, kwa hiyo utakuja kuna nini kuigiza? Akaniambia ndo nishakuja sasa. Nikamwambia asante sana. Basi kesho yake nikamfuata Aisha nikamwambia tumepata kijana mwingine tena mzuri zaidi. Tukaanza kazi. Tukaanza tukarekodi. Kwa hiyo tulivyomwona Bishanga kwanza tulifurahi sana na Makusaro, tukaanza tukaona Bishanga kabisa ni mtu ambaye ni mbunifu wa lugha pia. Tukampenda na Makusaro pia, tukaanza hiyo nani sasa tukafika kule ITV sasa wakasema sasa kwa sababu lile group lilikuwa la watu wengine. Yaani kwamba mwezi ile alisaini mkataba nani? Richard Ndunguru. Kwa hiyo inabidi sasa Waridi usaini mkataba mwingine lakini kwa jina lingine. Tukakaa pale tukajadiliana kama tulivyo. Baadaye Makusaro akasema kwa sababu ile mlikuwa mnaita 2 + 2 is equal 5, basi hivi tufanye wanne kwa ajili yako. Yaani 4 for you. Basi ndo tukaweka hiyo ikawa ndo jina letu la kikundi.
Okay.
Tukaanza kazi.
4 for you kutoka kwa Makusaro. Jina likawa rasmi kutoka 2 + 2 is equal to 5. 4 for you. Jina zuri sana. Sawa, basi tutashikilia kwanza hapo, tutarejea kwako. Na mtazamaji, kwa sasa hivi hebu tupate mapumziko kidogo, kisha tutarejea hapa tuendelee na mazungumzo na Waridi. Tumerejea na kipindi hewani bado ni Alama, bado tunazungumza na Anne Constantino Kanama ambaye ametueleza mengi safari yake na namna ambavyo walijikuta sasa wanaanza kuigiza licha ya kubezwa, wakati mwingine kukashifiwa na kuonekana kama wamepotea njia hivi, lakini yale yote ndio yamesababisha leo hii tunafurahia tasnia yetu na watu wanafanya maisha, wanafanya maendeleo kupitia tasnia hii ya filamu hapa nchini. Waridi, chini ya 4 for you ni mambo gani makubwa ambayo mliyafanya ambayo wewe mwenyewe ukiyatazama unasema yameacha alama kubwa?
Kusema kweli kwenye 4 for you niseme tumefanya mambo makubwa kwa sababu tumecheza michezo mizuri hapa. Pia tulikuwa tunapata ushirikiano na watu mbalimbali. Kwa mfano kama tunaitwa kwenye wiki za vijana, tunaenda tena kwenye kazi za nje kuelimisha hata KDC kwa kipindi hicho tunapata promotion. Kwa hiyo vitu vingi vilikuwa vinatokea, mashirika mengi yalikuwa yanatuita pia, mfano malaria, mnaenda mnafanya kazi.
Okay. Na umesema mlikuwa mlipata tenda nyingi na mlifanya na mashirika mbalimbali ya serikali na yasiyo ya kiserikali.
Ndio.
Wakati ukifanya kazi na TACAIDS mathalan, kuna adha zozote uliwahi kuzipata kwa sababu tu ya wewe kuwa balozi wa TACAIDS, Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania?
Kwa kweli yani unajua yani sijui nisemeje. Sina cha kusema kwa kweli. Yani, Nilizipata nyingi tu.
lakini adha ulizipata? Okay. Na kwa ufupi tu kidogo.
Kwa sababu yani kuna kipindi sijui nisemeje. Kuna vitu viliandikwaga watu wakawa wanajua ni kweli.
Okay.
Sasa unajua tena ukishakuwa msanii, kwa hiyo unaona tu ni magazeti na nini basi.
Okay. Lakini havikuwa na ukweli wowote.
Havikuwa na ukweli wowote.
Okay. Kwa sababu nimekuuliza hivyo, watu wa kipindi hicho watu walikuwa wakiandika kwamba pengine ulipata ubalozi kwa sababu nini na nini.
Hapana, hapana.
Okay. Okay, sawa sawa. Haya, baada ya kuwa sasa mmefanya 4 for you, mko na kina Bishanga, Makusaro ambaye alikaa muda mfupi tu.
Ni Makusaro alikaa muda mfupi sana.
Baadaye akaondoka. Sasa baada ya Makusaro kuondoka, mlimsajili Single Mtambalike.
Ndio.
Kwanza Singo Mtambalike alikuja na vituko gani? Alikuja na mbwembwe gani? Maana kipindi hiko naye alikuwa ni kijana barobaro.
Ndio.
Unaona eh?
Nani Singo aliletwa na Bishanga. Alikuja pale nyumbani nakumbuka, maana Makusalu alivyoondoka sasa tukawa tena tuna uhitaji. Maana sasa amebakia Bishanga peke yake. Kwa hiyo sasa akaniambia kuna rafiki yangu anapenda, ngoja nimlete. Basi alivyomleta ndo Singo sasa alivyokuja naye nyumbani, wamekuja siku moja nimeona jioni wamekuja, kaambia karibuni, asante. Nikamtizama nikamwona kabisa. Sasa nikawa namwangalia nikasema sasa kutokana na ile adha mara sijui nani kaondoka nani kaondoka. Sasa kaja huyu sijui naye hata nani, nikawa namwangalia. Unajua mtu anaweza akaja ukamwangalia hajui unawaza nini. Alafu pia nikaangalia sini gani naweza nikampa. Kwa sababu nikaangalia je, anaweza akawa ni Brazamen au naweza nikampa Msela. Yani nikawa namtizama. Alafu sasa alivyokuja sasa alivaa bonge la kiatu.
We.
Kiatu safi, kiatu kizuri. Lichi anapenda kiatu. Yaani katika vitu ambavyo nimeviona kwa Lichi, anapenda sana viatu vizuri.
Okay.
Ehe. Yaani kwa kweli yule kijana katika vijana ambao nimewakuza pale, maana nimelea vijana wengi sana. Sisemi vibaya, kila mtu ana nani yake. Lakini Lichi yani kwenye kiatu. Yani anaweza kanunua kiatu cha gharama mpaka ukamuuliza, wewe Lichi, hiki kiatu unanunua? Akwambia dada Waridi, yani lazima ukifika sehemu kwanza watu ukiangalia wanaona kiatu. Lakini alinifundisha kitu sana. Yani tangu siku hiyo alinifundisha kitu kizuri sana. Kwa hiyo nikaangalia kiatu chake, kaja na bonge la kiatu. Nikasema kweli. Kwa hiyo ni kijana mzuri nilimuona, nikamuona pia atafaa.
Okay.
Na kweli tulivyomuingiza pale alifanya mambo mazuri sana. Ni kijana mzuri, mkarimu pia, na anakubali kueleweshwa.
Okay.
Kwa sababu kipindi hicho unajua yani wewe mwenyewe ndio kila kitu. Yani inabidi ukae naye umwambie, sio mbishi, anakubali kueleweshwa, hana shida.
Okay. Kwenye habari ya kiatu. Ni siku gani ambayo ulikuja kuthibitisha kwamba aisee, huyu msanii wangu huyu kweli anapenda viatu vya gharama?
Kwa kweli tulipata yani kazi nyingi nyingi. Kuna kipindi tulikuwa tunafanya promotion za Tanzania Breweries, tumefanya Kibo. Sasa na kuna kipindi tukapata safari, tulienda nani Arusha. Kwa hiyo sasa wakati tumeenda Arusha tukalipwa pesa nzuri tu. Kwa hiyo sasa tulivyopata zile hela, Lichi alikuwa pia ni rafiki yangu. Unajua kuna kijana unaweza ukakaa naye mkaongea vitu vingi tu. Yani hivyo, yani nimuelewa yani.
Kwa hiyo sasa ulijuaje kwamba Singo anapenda viatu haswa?
Kuna kipindi si nimekwambia tulikuwa tunapata kazi nzuri tunaenda. Sasa tukawa tumelipwa pesa na tunatakiwa tuondoke tena twende Arusha. Sasa Singo akaniambia twende dukani, maana tulikuwa tuko yani mnaweza mkaenda dukani na Singo vizuri, yani anakuongoza, bwana twende tukanunue kitu fulani, lazima uvae kitu watu wakuone kwanza. Tulivyoenda alinunua kiatu cha bei. Nikamwambia wewe, hiki kiatu unanunua bei hiyo yote ya nini? Akaniambia kwanza unataka ukifika mahali watu wote wakiwa wamekaa wanaona kiatu chako. Yani nilimkubali.
Kiatu cha shilingi ngapi kilikuwa?
Yani kilikuwa cha bei kipindi kile kama 85 hivi.
Mwaka gani hiyo?
Ilikuwa 2006 nadhani. Yeah, 2006.
Okay. Okay.
So 2006 ilikuwa kama 2000, yes, 2007 hivi, maana tulikuwa tunapata vikazikazi vingi. Mwenyewe nilichoka, lakini yuko vizuri kusema kweli. Alinifundisha kitu. Alinifundisha pia.
Okay. Okay. Na kwa hiyo sababu yake kubwa tu ilikuwa ni kwamba watu wamuone basi.
Anakuambia hivi, yani hapana, anakuambia unajua unapofika mahali mtu kwanza hataki kuangalia kiatu chako. Yani anakuona ni mtu wa aina gani.
Aha.
Unaona? Kwa hiyo nikagundua kumbe unaweza ukafika mahali kiatu chako pia kikiwa kimechoka. Unajua kuna ile wanawake tunasemaga hivi, mtu anakuangalia nywele, alafu labda anaangalia sijui kiatu. Lakini yani ni kwamba nimejifunza pia. Yani unajua unafika mahali hata kiatu pia kinaweza kukasema.
Kiatu kinazungumza.
Kinazungumza.
Kwa hiyo watu wasivaevae tu.
Yani
Ni somo hilo, kiatu kinazungumza.
Bonge la somo kwa kweli.
So vile kiatu chako kimejaa vumbi. Kimekwenda upande mpaka sole imegeuka hivi.
Umeona?
Inakuwa sio sawa. Sasa baada ya Single kuja kwenye kikundi, mabadiliko mengi mliyafanya.
Ndio.
Na unaweza ukatukumbusha tu kwa manufaa ya watazamaji ambao walikuwepo kipindi kile na ambao wanapenda kufahamu pia yaliyokuwepo kipindi hiko. Ni mabadiliko makubwa gani ambayo mliyafanya baada ya kuwa mmemsajili Single Mtambalike kwenye kikundi?
Kusema kweli tulifanya mabadiliko kwa sababu kipindi kile sijui niseme katika kuigiza, yani mabadiliko ambayo tuliyapata ni hayo ambayo kwa sababu mwanzo tulikuwa bado hatujapataga hata kazi zingine za nje. Lakini kwa kipindi hicho tulipata kazi za nje. Yani hayo mimi naona ni mabadiliko pia kwangu.
Okay, na ndani ya kikundi wakati sasa mnahama kutoka 44U kuingia Nyota Ensemble, mabadiliko gani ambayo mliyafanya ndani ya kikundi ili kuhakikisha kwamba sasa zile changamoto za awali labda zilizojitokeza zisijirudie tena?
Baada ya hapo sana sana tulichokifanya ni kuongeza wasanii. Kuongeza wasanii wengine kwa sababu tulikuwa tunataka, maana tulivyokuwa hapo nani mwanzo tulikuwa wanne. Baadaye ndo tukaongeza wasanii wengine.
Okay.
Kwa ajili ya kutengeneza michezo mirefu.
Okay. Aha. Na unakumbuka ni michezo gani ambayo iliacha alama kubwa sana kupitia sasa Nyota Ensemble?
Kupitia Nyota Ensemble kuna mchezo unaitwa Nyota. Nani Zoruba tulicheza lakini uliishia katikati.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema chochote.
Okay.
Aha, mchezo mwingine wa Nyota Ensemble ni mchezo unaitwa Visa.
Visa.
Na wenyewe ulikuwa pia ni mrefu. Ulienda sana, ulikuwa mrefu. Mpaka huku unakuja unakutana wakina Seki, wakina Mama Mjata, wakina Mama Bishanga. Ulikuwa mchezo mzuri sana.
Kwani ni nini kisababisha mkabadilisha jina kutoka Nyota Ensemble, kutoka 44U kuingia Nyota Ensemble?
Tulibadilisha jina kwa sababu tulikuwa watu wengi. Haikuwa tena wanne. Maana kutoka 44U tulikuwa wanne. Ni kwamba sasa baadaye watu wakaongezeka. Aliongezeka Mama Mjata, Keti, Monarisa, Natasha, JB, wakina Seki, wakina Umi, watu wengi waliongezeka sana. Kwa hiyo sasa pale haikuwa tena wanne. Kwa hiyo ikabidi tukae, wakati huo ndo director alikuwa ni George Tyson marehemu. Kwa hiyo sasa tukakaa naye, akasema inabidi sasa tubadilishe jina, tukakaa kikao pale, lakini bahati nzuri kwa sababu tulikuwa ndo tumeshaanzisha ule mchezo wa Nyota. Tyson akapata jina pale pale kwenye Nyota, tukaita Nyota Ensemble.
Na huo ndo ukawa mwanzo sasa wa kikundi kubadilika jina kuwa Nyota Ensemble.
Ndio.
Okay. Oh, safi sana. Hivi uimara wa mambo hayo ulikuwa kwenye mambo gani?
Uimara wa mambo hayo? Mambo hayo, yani uimara wa mambo hayo ulikuwa kwenye, sijui niseme kuigiza kwetu. Katika kuigiza kwetu.
Kivipi?
Kwa sababu mambo hayo, kwanza mambo hayo ilikuwa ni jina la ITV. Kwa hiyo sasa uimara wetu ulikuwa tu kwenye kuigiza kwetu ile.
Okay. Yaani kuigiza kivipi? Uigizaji wenu ulikuwa na kipi cha tofauti?
Uigizaji wetu sisi ulikuwa ni uigizaji ambao wa tofauti, kwa sababu tunafanya kitu hapo hapo alafu kinaisha na message inatoka na kesho tena tunarudia kitu kingine. Kwa hiyo vitu vyetu vilikuwa tofauti.
Kama huo ulikuwa ni tofauti, kwa nini sasa mkaamua kuingia katika michezo yenye mwendelezo?
Na sasa baadaye unajua wasanii wakawa wengi. Unajua mwanzo tulivyoingia watu walikuwa sio wengi. Kwa sababu hata kumpata Rich na Bishanga ilikuwa kipindi hicho bado, yani hata kupata wasanii inakuwa shida. Lakini baadaye ilikuwa ni ule usumbufu wa kusema mtu anakuja anaomba, unaona eh? Sasa mnashindwa, inabidi tu mkubalie watu na pia mtengeneze michezo ambayo itakuwa mirefu.
Okay. Kwa hiyo okay, hiyo ndio ikawa sababu haswa ya nyinyi kufanya michezo yenye uendelevu.
Ikawa sababu
Lakini kama isingekuwa nani, isingekuwa watu kuongezeka, wewe ulikuwa unatamani nini kingekuwepo? Mbakie michezo ya kwanza na kuisha au?
Hapana. Mimi nilikuwa natamani tuendelee zaidi kwa sababu mwanzo tulivyokuwa tunaanza tulikuwa tujui hata kama tunaweza tukafikia hapo tulipofikia. Kwanza mimi wakati hata naanza na kina Richi sikujua kama Richi anaweza akatoka, wakina nani, wakina Bocha wakatoka, tukabakia mimi na Aisha na tukaitwa kule kusaini mkataba. Sikujua kitu kama hicho. Kwa hiyo hata tulivyokuja kukaa na Bishanga na Richi sikujua kama tungeweza kufikia hatua fulani. Kwa hiyo hata ile yani ndo mafanikio na ndo Yani niseme ndo mafanikio na ndo kukua zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunakuwa.
Okay. Oh, okay. Safi sana na hongereni kwa kweli, mmefanya makubwa na mmewafungua wengi haswa.
Tunashukuru sana.
Hongera sana. Sasa tutarejea tena kwako na mtazamaji, kwa sasa twende tena mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa kuendeleza mazungumzo na Anne Constantino Kanama. Tumerejea, kipindi hewani bado ni Alama na bado tunazungumza na Waridi. Na Waridi, sasa katika hii sehemu ya mwisho kwa sababu wewe ulikuwa ni kiongozi katika kikundi, ulikuwa mwenyekiti wewe, sawa?
Ndio.
Wakati mko kwenye 4 for You mpaka Nyota Ensemble ulikuwa bado mwenyekiti. Nini kilisababisha Nyota Ensemble ikasambaratika?
Nyota Ensemble ni kwamba kuna kipindi sasa, kwa sababu sisi tulikuwa na mkataba kule ndani ya ITV. Na ITV wao walikuwa wanaleta madirekta wao ambao ndio tunakuja kufanya nao kazi huku nje. Kipindi ambacho wamemleta marehemu George Tyson, tukatengeneza huo mchezo wa Zoruba. Lakini baadaye tu tukaletewa taarifa kuwa huo mchezo umestopishwa, wanaleta director mwingine. Kwa hiyo George Tyson alitakiwa kuondoka. Kwa hiyo sikujua kwa nini alitakiwa kuondoka, kwa sababu ni mambo ya ndani. Ni kwamba alivyoondoka George Tyson, kwa sababu ule mchezo yeye ndo aliutunga. Kwa hiyo ule mchezo ukakatishwa na George Tyson naye akaondoka. Lakini sasa wakati anaondoka, kwa sababu George Tyson alikuwa tofauti na madirekta wengine. Wale walikuwa wanakuja tu na kama kawaida na productions za ITV, wanafanya kazi ile ambayo tunawaambia labda kuna hiki, kuna hiki, wanafanya wanaondoka. Lakini George Tyson alikuwa karibu na sisi. Yaani kwamba tunafanya naye mazoezi, yani anapata muda wake anakuja kwenye mazoezi ya wasanii, na pia kuna kikundi ambacho alikuwa nacho alikileta pale. Kwa hiyo tulikuwa wengi zaidi. Ukiacha sisi wenyewe ambao tulikuwa pale, kulikuwa na watu wengi zaidi ambao wengine aliwaleta George Tyson. Kwa hiyo wakati ITV wamestopisha, mseme sijui mkataba, maana siwezi kumsemea. Yaani kwamba walivyomstopisha tukaambiwa analetwa mtu mwingine tutengeneze mchezo mwingine. Kwa hiyo George Tyson akawa ameshajenga urafiki pale na watu wengine. Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa marafiki zake wengine waliondoka na George Tyson.
Okay.
Kwa hiyo pale ndo sasa ikawa sisi mkataba wetu ulibakia. Kwa hiyo tukaendelea ITV kufanya nini?
Kufanya kazi.
Kufanya kazi kama kawaida. Lakini yeye sasa alivyoondoka kuna watu walimfuata.
Okay. Kwa hiyo dhamana sasa ya kuratibu shughuli zote za michezo ya kuigiza ikarudi tena kwako.
Ndio.
Mkaletewa kiongozi mpya.
Tukaletewa kiongozi mpya.
Sasa kwa nini sasa baadaye kikundi kikafa ili hali mlikuwa tayari mna dhamana ambayo mmekwishapewa?
Yaani kikundi cha Mambo Hayo akikufa. Niseme cha Nyota Ensemble akikufa. Wale walivyoenda kule si walianzisha cha kwao. Sasa nisemee huko nani Nyota Ensemble ni kwamba sisi tulienda baadaye mkataba uliisha. Kulikuwa mkataba ulikuwa una mwisho wake. Ulivyoisha mkataba hatukwenda tena sisi kuandika mkataba mwingine.
Kwa ajili ya kurenew.
Lakini kipindi hicho sasa wasanii walikuwa ni wengi wenye uhitaji wa kwenda kuigiza pale. Walikuwa wanapeleka maombi yao. Unaona? Kwa hiyo wakasema wanajaribu pia kikundi kingine. Basi sisi sasa kwa sababu wasanii walikuwa washapata majina, wengine hawana habari, hakunaga mtu aliandika mkataba tena. Hivyo.
Kwa hiyo ndo hiyo ndo ikawa hivyo. Kwa hakikusambaratika ni kwa sababu tu mkataba ulikuwa umekwisha.
Hiyo ndo ikawa mwisho pale. Mkataba uliisha.
Okay. Sasa kwa namna ya upekee naomba uzizungumzie hizi tuzo mbili. Kwanza tuanze na tuzo ya nani? Tuzo ya Mnet ambayo Mambo Hayo waliipata. Ilikuwaje mkapata tuzo hiyo?
Kipindi kile unajua ukiangalia kwenye nani kikundi chetu kilikuwa kiko vizuri sana. Tulikuwa tunafanya vitu vikubwa sana. Kwa hiyo tukapata hiyo tunzo. Yaani ukilinganisha na nani zingine, kwa sababu kipindi kile unakuta kulikuwa na Kidedea, kuna Kaole, kuna Mzee Jongo, sijui kama walikuwepo. Wakina Mzee Jongo walikuwa nani, labda kulikuwa na kina nani wale. Lakini cha kwetu kilikuwa kinaongoza.
Okay. Aha.
Kilikuwa kinaongoza, kina mvuto. Yaani mtu akikaa anaona Mambo Hayo ilikuwa ni jina kubwa.
Wow. Okay. Na hiyo tuzo ilikuwaje mkapata?
Tulipata tuzo kwa sababu ya kufanya vizuri.
Yaani kulikuwa na nani? Kulikuwa na nominations, yaani categories zilitangazwa, mkaomba au wapeni tu?
Hapana, hapana. Wali nani? Tuli nani? Hawakutangaza kama hivi wanavyotangaza sasa hivi hizi tuzo za sasa hivi. Tuli Tulipewa mwaliko tu tukaenda tukapewa tunzo.
Okay.
Vikundi vilienda, viliitwa pale. Bila kujua kama huyu atapata tunzo au hapati.
Oh, okay. Na baada ya kupata ile tuzo ninyi iliwapa dhamana gani?
Sisi sasa wakati tumepewa ile tunzo, kwa kweli ndio kipindi ambacho mwisho mwisho yani tunaishia sasa. Yani wana kikundi tuka nani, lakini tulifurahi kwa sababu pia tuzo inakufanya wewe mwenyewe ni nani yako, ni CV yako.
Oh, okay, sawa. Sasa katika safari yako ya sanaa umeshawahi kuzalisha kazi zako mwenyewe na ilikuwaje?
Ndio, nimezalisha kazi zangu. Ya mwisho nilifanya mwezi wa 6 mwaka huu. Kuna mtu alikuwa amenani, yani anajaribu kutusaidia kwa sababu unajua unavyofanya kazi. Kuna mtu akatuambia hivi, kuna mahali mnatakiwa mpeleke, yani mpeleke kazi. So unajua kuna zile, yani unaweza kuambia hivi labda Sofia lete yani mada hii hapa, lete kazi ambayo inahusu hili jambo. Basi tukasema sawa. Kwa hiyo hapa kuna hela nzuri na nini. Tukatengeneza yani kwa gharama. Nilikuwa mimi na mamangu mdogo mmoja hivi. Ni namuita mama mdogo kwa heshima kwa sababu ni mama ambaye yani na yeye ni msanii pia. Tukafanya ile kazi. Tulivyofanya ile kazi kwa gharama zetu, kwa kutoa pesa kwenye akaunti zetu yani. Tukafanya ile kazi, tukatafuta vijana, tukatafuta wasanii. Mimi mwenyewe ndo nimeproduce. Tuko pale na wasanii wetu. Tumefanya kazi usiku na mchana ili tufanye haraka. Tunule baba akawa anatusisitizia sana, jitahidini fanyeni vizuri. Alivyoiona akasema hii kazi ni nzuri sana. Sasa baadaye yule baba sijui ilikuwaje kuwaje, akapita akachukua ile master. Alivyochukua master, sasa tukajua tuko naye pamoja mpaka leo.
Kwa kazi hujui iko wapi?
Yaani mpaka sasa hivi hata simu yake haipatikani wala hatuna, yani hatuna habari naye yoyote wala hatujui yuko wapi.
Hizo pesa mlitoa kwenye account?
Tulitoa pesa, tena zingine ni ada za watoto unatoa. Si unajua mama ukishawekewa hela unachukua.
Wewe Martha, ni pesa ulitoa wapi?
Nani mimi? Mimi sijui nikwambieje. Mimi tulichanga na yule mama na pia kuna pesa ambazo zilikuwa ni ada za watoto ninavyokuambia. Si unajua kuna akaunti inakaa ya watoto. Unaona eh? Sasa mama si unajua kila kitu. Kwa hiyo nikachukua hiyo hela. Ushaona?
Ukaingiza kwenye kazi.
Nikaingiza kwenye kazi, najua italipa na ni hela nyingi. Kwa nimerudi sasa. Matokeo yake nimeishia kwenye madeni. Unaingia sijui kwenye marejesho, unakopa hela watoto waende shule. Maana watoto wasipoenda shule utawaambia nini mwenye watoto wake?
Na huyo sicheki kwa mazuri, nacheka kwa kustaajabisha. Hapatikani kwenye simu mpaka sasa.
Nakwambia hapatikani. Tena mama mdogo ndio alikuwa anajua, maana kuna vikazi fulani vya nyuma huko alikuwa anafanya. Yaani mtu ambaye ana heshima zake. Yaani huko nyuma alikuwa anafanya naye kazi, anajua na nini. Naambia mama mdogo hujampata mpaka leo, hatujampata. Yani haonekani wala simu zake hazipatikani tena.
Do.
Lakini nadhani hivi ninavyoongea nasikia kila kitu jamani.
Imekukatisha tamaa kiasi gani?
Sana. Yani niliumia. Unafanyaje sasa?
Bado una hamu ya kuproduce zaidi?
Naam sana, yani natamani kabisa, yani natamani. Natamani sana.
Kwa hiyo haujakata tamaa?
Sijakata tamaa na siwezi kukata tamaa kwa sababu nimesema yani nina ndoto. Sanaa inanidai na mimi naidai sanaa. Yani natamani hata mtu mwingine aniite nifanye hiyo kazi.
Tena umenena vyema hapo. Watu wanasema Waridi, kwa nini ulikuwa hushiriki katika filamu nyingi ya kipindi kile? Sasa ndo filamu zimetaradadi hivi. Yani wasanii kibao unaona wanashiriki katika filamu hii na hii na hii, lakini wewe ulikuwa ushiriki. Wanashiriki katika tamthilia mbalimbali, lakini wewe haupo. Changamoto ni nini?
Unajua hizi ni kazi za watu. Mtu anapotengeneza kazi yake anachagua mtu. Unaona eh? Huwezi kumlazimisha. Kwa hiyo pale sasa unakuta kwanza kuna watu anakaa anakuambia mmezeeka. Akamwambia Waridi kazeeka.
Jamani.
Alafu yani kwanza hivi unaweza kusoma script kweli? Anakuuliza mtu. Sasa unakaa unaona hii ni dharau sasa. Huyo mtu anayekwambia hivyo kapitia kwako, alikuwa anafanya mazoezi ndani ya nyumba yako na ni mtu ambaye anakufahamu vizuri, anajua kabisa. Yeah. Ushaona eh? Kwa hiyo kuna dharau za hivyo, pia kuna ile mtu anaona huyu hatufai, labda tunataka watu wa aina fulani. Kwa hiyo huwezi kulazimisha fani. Unakaa unanyamaza, sasa utafanyaje? Matokeo yake unakuwa huonekani.
Watu wa nje wanajua labda hataki, na wao wakiulizwa watu wengine wanakuambia yule bwana basi hataki tena. Kumbe sio hivyo. Ni kwa sababu hujapewa nafasi.
Kuna wakati wowote umeshawahi kuambiwa kwamba hupatikani kwa sababu zipi?
Watu wengine wanakuambia labda tu mwenyewe anadharau, yani unaona kama unadharau vile. Unajua unaweza ukaenda mahali, unajua hizi kazi sio za kwenda eti unamwambia mtu naomba na mimi ukiweka hapo, tofauti na kazi nyingine. Yeye mwenyewe anaona na anajua afanyeje, na mtu anakuambia labda siwezi kuuza nikikuweka wewe. Ushaona? Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaona kama unadharau, labda uonekani. Wengine tu ambao hawajui wanasema hivi umeacha sanaa nini? Mbona hatukuoni? Maswali yanakuwa ni mengi sana, mengi kiasi kwamba unashindwa kuyajibu. Unafanyaje? Unakaa.
Lakini kiukweli hujawahi kuacha sanaa.
Siwezi kuacha sanaa. Yaani siwezi kuacha. Mimi nimesoma Bagamoyo, ni msanii. Yaani sina kitu kingine zaidi ya sanaa. Vingine tunafanya tu kwa sababu ndo hivyo, huwezi kunani, lakini sanaa ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Siwezi kuacha sanaa kwa kweli.
Okay. Katika filamu inaonekana kwamba uliwahi kucheza filamu na marehemu Steven Kanumba.
Ndio.
Ndio, hebu tueleze kidogo.
Nilicheza na Steven Kanumba Point of No Return ile, na Wema Sepetu, na mimi nilikuwa dadake Wema. Ile filamu mimi nilikuwa dada, sio dada mzuri, nilikuwa dada mbaya. Kwa sababu nilikuwa dada mwenye tamaa, yani namlazimisha mdogo wangu akaolewe na watu ambao hawahitaji, na wale watu wana mambo ya ajabu kwa sababu ya pesa tu. Ilikuwa filamu nzuri kwa kweli.
Uliipataje? Maanake ndio kipindi hiko pia ambapo watu walikuwa wakisema kwamba Waridi achana naye.
Ehe. Kipindi hicho namshukuru Mungu. Unajua katika haya mambo mtu anaweza mwingine akakudharau, lakini mwingine anasikia lakini hajakaa na wewe akaongea chochote. Unajua mtu anaweza akakuona hivi, mtu mwingine akwambia Waridi, wewe hujamjua. Lakini kuna mtu mwingine akiambiwa vile akikuona akwambia kwa mfano Steven Kanumba. Mimi nilikuwa namuona tu kaole nini. Sasa tukapata mwaliko wa John Walker huu ambao nani walitimiza miaka 50. Kwa hiyo tukapata mwaliko mimi, Kanumba, Bishanga, sijui alikuwa na msanii gani tena. Tukawa tumeenda Arusha Ngurudoto. Kwa hiyo tukapata nafasi ya kukaa na Kanumba kuongea. Sasa akaniambia Waridi, na yeye aliniuliza kama ulivyoniuliza. Akaniambia Waridi, mbona mimi watu wengi nawasikia wanasema kama wewe upendi kuigiza tena, umeacha kuigiza, ni kweli? Nikaambia hapana, sijaacha kuigiza Kanumba. Akaniambia mimi watu wengi wanaongea hivyo nawasikia, lakini mimi nikasikitika sana, nikasema kwa nini umekata tamaa hivyo? Nikamwambia hapana, sijakata tamaa, sijaitiwa kwenye kazi. Akasema nikikuita kwenye kazi utafanya? Nikamwambia hata leo nitafanya. Basi ndo akaja akaniita kwenye ile A Point of No Return. Akaniambia bwana kuna kazi, akaniletea script nyumbani, akaniambia script hii hapa, lakini sisi tunakaa camp, ila wewe tunaomba tu ufanyie mazoezi nyumbani alafu tutakuita. Kweli baada ya kama siku ngapi tu akaniita, nikaenda kurekodi na wewe.
Okay. Na kazi ikawa imetoka.
Kazi ikawa imetoka.
Nje ya Kanumba, producer gani mwingine pia alishawahi kukuita?
Nilishafanya na Chuchuansi, nimeshafanya na yani kuna kipindi nilifanyaga na kuna kazi moja nilifanyaga na nani Rupia, Mr. Rupia. Alafu nyingine kuna rafiki yangu anaitwa Kemi aliniita, kuna Lamata Village. Alikuwa anafanya kazi za wasanii, akaniambia kuna nani Lamata si unamjua, basi ana kazi za wasanii, kama unaweza ukanani ukaja. Kweli nikaenda, walikuwa wanafanyia Kinondoni. Nilivyoenda maskini Lamata akanipokea vizuri. Basi nimeingia kwenye hiyo kazi yake ambayo mpaka sasa hivi tupo tunaendelea kunani kucheza ya nani ya Jua Kali.
Okay. Okay.
Niko pale nacheza kama Mama Kitundu au Mama Sofia. Kwa hiyo nashukuru kwa hao ambao wameniita hivyo. Nashukuru sana. Unajua hii ndio kula yetu. Kwa hiyo mtu akikuita lazima umshukuru Mungu kwa ajili yao.
Ni kweli kabisa. Ni sahihi kabisa. Na pole kwa nani kwa mapito hayo ambayo umeyapitia, sio madogo, ni mazito.
Unapita vipo hivyo.
Na kitu kikubwa ni kwamba tayari umesema kwamba wewe jamani sio wa gharama.
Yaani sina shida.
Haujaacha sanaa.
Sijaacha sanaa. Yaani mtu wasiniogope mtu yoyote yani anayetaka kufanya kazi na mimi Niko tayari.
Wasikuogope. Na wasikusemee.
Na wasinisemee jamani, yani wasiseme. Yani mimi niko tayari.
Okay. Safi sana. Waridi, kwa ufupi kabisa, wewe una miaka 31 katika tasnia yetu hii ya filamu. Binafsi unafikiri ni alama gani umeziweka katika tasnia ya filamu?
Kwanza kabisa mwaka 1994 mimi nilisajili kikundi cha sanaa ambacho ndio kilikuwa kwenye hiyo television ya ITV. Ni kwamba alama niloiweka ni mwanamke wa kwanza au ni msanii wa kwanza mwanamke kusaini mkataba wa kazi na kuajiri, yani kuweka wasanii mbalimbali ambao ule mkataba ulikuwa unasema kukuza vipaji. Ni kwamba ni kweli nilibahatika nikapata watu wengi na wakapata vipaji kupitia mimi, kupitia kwenye hiko kikundi changu. Unaona? Kwa hiyo naweza nikasema nimeweka alama kwa sababu kupitia pale, kupitia mimi kuna wasanii wengi walikuja. Mfano kwa kina JB, sasa hivi JB tena amekuja pale na ameshakuwa producer mkubwa Tanzania. Na pia kuna wasanii wakubwa, kwa mfano Mona Lisa, kuna Kate Rupia, bado kuna makomedian wakina Joti, wakina Masanja, kuna wakina Natasha. Watu wengi wamepita kupitia mimi. Kwa hiyo hiyo ni alama.
Hongera sana. Ni alama kubwa. Yaani wewe ndio chanzo cha wasanii wengi sana ambao tunawaona leo. Wamepita katika mikono yako. Wewe ni mlezi wa wana.
Namshukuru Mungu.
Asante sana Waridi. Shukrani sana kwa mazungumzo haya ambayo tumeyafanya, na hapana shaka tumeyavuna mengi, tumefahamu historia haswa ya michezo yetu hii ya kuigiza huko ilikotoka, na unastahili pongezi zako na alama ulioiweka ni kubwa sana. Kwa kweli kula tano ya mbali. Asante sana Bi Waridi. Na mtazamaji, tumehitimisha mazungumzo yetu na Anne Constantino Kanama au Waridi. Ametueleza mengi sana. Malengo yake ni kuja kuwa msanii mkubwa sana hapo baadaye, azidi kupeperusha bendera yetu ya tasnia ya filamu hapa nchini kitaifa na kimataifa, lakini kuzidi kuibua vipaji zaidi. Anaweza yote haya ni kwa nyinyi sasa waandaaji, waongozaji ambao mnachagua wasanii. Hebu tumtoe mama huyu katika ufugaji wa kuku. Fikiria msanii mkubwa kama huyu ambaye amesababisha tasnia yetu kufika hapa, anaishia kukaa nyumbani akifanya biashara ya kuku peke yake. Hatusemi kama sio biashara nzuri, la hasha, ni biashara nzuri, lakini vipi kuhusu kipaji chake ambacho amekisomea kwa miaka 3? Msanii msomi ambao ni lulu kwetu. Tuwatumie watu hawa, tumtumie Anne Constantine afanye kazi, apambe televisheni zetu. Tumemisi yale ambayo alikuwa anayafanya huko. Hapana shaka baada ya hapa simu zitaita sana, tunaomba simu ziite, tunaomba tumuone Waridi kwenye tamthilia mbalimbali na filamu mbalimbali.